Na wabunge wenzangu, habari zenyu. Kwanza kabisa, mimi jana baada ya kuhudhuria mkutano wa Bwana Rais, mimi sikupata usingizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa viongozi waliokuja hapa walizungumza wakisema wanaunda broad based government pamoja na rais. Sasa kama mnavyojua, kuna madada zetu hapa ambao wanafanya katika kampuni ya EPZ. Hawa ni madada zetu na ni Wakenya, na wengi wao hawa, asilimia kubwa ya hawa kina dada ni masingle mom, wanaishi katika nyumba zao wakiwa wanajitegemea wenyewe. Hawa kina dada ni kwa muda mrefu sana tumeona wanahangaika, wanateswa, wananyanyaswa na wale mabonyenye wa zile kampuni. Wale mabwenyenye wameamua kutumia rasilimali yao, pesa zao, lakini wahakikishe hawa kina dada na hawa wafanyikazi pamoja na vijana wa kiume hawatapata haki yao. Sasa kitu kilichonishangaza mimi jana, kwa sababu juzi tulisikia hawa wakina dada walikuwa wanamsubiri bwana mmoja anayesimamia union, amekuja ili awaletee ile ripoti kutoka katika koti. Siku hiyo alikuja, alikuwa anatakana aje na stakabadhi, lakini hakuja, lakini aliwaambia kwamba mambo ni mazuri, kwa hivyo msife moyo, mambo ni mazuri, ripoti itakayokuja ni nzuri. Subirini kesho nitawaletea ripoti kamili, nitakuja na ile document. Kesho alipokuja, mambo yalikuwa ni mengine. Wale wasichana na vijana, yule bwana hakuja na ile written document, na akawaambia mambo ambayo hayakuwafurahisha wale, hayakuwavunja moyo kabisa. Na hizi habari za hawa watoto, Mheshimiwa Gavana anazijua habari zao, mbunge wetu Omar Mwinyi anazijua, pamoja na MCA wetu pia anajua. Kitu kilichonishangaza mimi, walizungumzia kuhusu ajira, na hawa shida yao ni kwamba ni ajira, walisimamishwa kazi wakanyimwa haki yao. Sasa hii ajira, Mheshimiwa Omar Mwinyi alikuwa anamwambia rais kwamba anaomba kazi, na hii hawa watoto wamesimamishwa, wamedhulumiwa, wamenyanyaswa mpaka ni sasa ni muda mrefu sana. Mimi nilitarajia kwamba hii broad based government hii wangeonyesha mfano mzuri, kwa sababu wakati kura zikifika, hawa viongozi nimewataja wote, wanakokimbilia ni EPZ, kwa sababu kule kuna kura zaidi ya 5,000. Kule ndio wanakimbilia wote kwenda kuwanyenyekea, kuwabembeleza wale, kwenda kuomba kura. Mbona saa hii wamekuwa katika shida, wamenyanyaswa, hata wengine wamewekwa katika, kwanza cha kusikitisha zaidi, wamewekwa katika blacklist. Blacklist ambapo inamaanisha kwamba hawatakuruhusiwa kufanya kazi katika EPZ zozote. Sasa mimi nauliza hii Kenya, Bwana Rais, mimi naomba nikuulize, hii ni Kenya gani hii, kama Mkenya ambaye wewe unatarajia 2027 akupigie kura amewekwa blacklist? Ana watoto wake wanalala njaa na anashindwa kwenda kutafuta, na viongozi ambao tunawategemea hapo wamesimama mbele yako wakikusifia broad based government, na hata ujumbe kama huo Bwana Rais hawajakufikishia. Mimi nimesikitika na hata sikupata usingizi jana. Kwa hivyo bwana, mimi nawaambia hawa ndugu zanguni wa Kenya, hawa wanasiasa wanaleta lugha nyingi sana ya kutuvuruga, ya kutudanganya sisi hapa, kwa sababu ya kutaka kutufanya sisi wajinga. Kwanza wametufanya maisha yetu yamezoroteka sana, tumeshindwa kusomesha watoto wengine wetu. Sasa kama angalia hapa Mombasa hapa sasa hivi, tamu 10 za gavana, former governor ambaye ni Hassan Joho, ile inaitwaje, stadium peke yake wameshindwa, government, county government imeshindwa kujenga sasa hivi, mpaka sasa inatembea nyoka. Sasa hii Abdulswamad ameingia tamu, sasa hii imeisha tamu yake ya kwanza. Ile stadium ndio ile bado imekaa vile kama mnavyoona. Sasa mimi nawauliza ndugu zanguni, tutadanganywa mpaka lini na hawa watu? Tutadanganywa mpaka lini? Tunaishi maisha ya kifukara, tunaishi maisha ya kimaskini, tukiwaona tunawashangilia. Mimi nimeshangaa na wanaopiga makofi wakishangilia, lakini si kitu kingine, ni njaa, kwa sababu wengi waliokuwa wakishangilia pale ni zile shilingi 500 500 na elfu. Mimi nataka hawa viongozi wetu hawa, kama kweli wewe ni kiongozi unapendwa hapa, wewe usitumanie watu pesa, usitumanie mwananchi yoyote pesa, ndio tutajua kama unapendwa, tuone kama wananchi watakuja kwa mkutano wako.
Mimi ningeshauri mtu anaposhtumu, ashtumu na facts. Umefanya research kuhusiana na uwanja wa stadium ya county government, ukajua makosa yako wapi, ama unazungumza maana yake panatembea nyoka?
Asante, swali zuri Bwana Spika. Mimi nikizungumzia hivyo, Nazungumzia kwa ujumla. Nimetarajia kwanza sasa nione stadiumu imejengwa, sio nifanye uchunguzi, kwa sababu kama ni uchunguzi
Thank you. Sasa angalia, ili usipoteze watu zaidi. Ruto alizungumza kuhusu ile stadium.
Yes.
Akasema there is quarrel between county government and the owner of that premises. Yeah, it wasn't for county government or rather for government that field. So that premises it belongs to somebody and they have not concluded the agreement. So before you criticize, make a research. Proceed.
Okay, sawa Mheshimiwa Spika. Sasa iko hivi, mimi chenye ninavyofahamu hapo, hata kama gavana hana uwezo, sikiza bwana Spika bwana, mimi nakujibu wewe bwana. Hapa bwana gavana hata kama hana uwezo, nina imani kwa rais uwezo utapatikana. Rais wetu William Samoei Ruto ana uwezo wa kumuita yule bwana na kukaa chini na kumpatia chenye anataka na ule uwanja ukapatikana. Kwa hivyo hapa tusifanyane bwana Spika, tusifanyane.
Thank you.
Bwana rais ako na uwezo mkubwa sana na mimi naamini hilo kabisa.
Hapo umejibu, hapo uko sawa. Sasa nilikuwa nataka tushtume kwa nani?
Ndio maana Juma, yes, huyu bwana gavana ana cooperate na rais ambaye anatoka katika national, rais wa national government pamoja na sasa, itakuwaje hawa watu bwana gavana hatakosa kucooperate na rais ndo ule uwanja upatikane, kwa sababu hata mwenye kiwanja ni Mkenya pia.
Kwa governor. So the president. Thank you.
Sasa hapo mimi bado sijakubaliana, ndio maana unaona na criticize na criticize mpaka dakika za mwisho. Kwa hivyo Wakenya, mimi naomba tusifanye wapumbavu na hawa na hizi pesa zao wanatudanganya, msichukue elfu elfu zao mchukue, lakini siku mtakapopiga kura mkumbuke watoto wenyu wameteseka wa EPZ. Mkikumbuka mambo kama hayo, hawa mabwana hamtawapatia kura waliokuja na rais hapa mbele yenu. Shukran sana.